Wakazi hawa wanasema walilazimika kuchangishana fedha kiasi cha shilingi 10,000 kila mwaka ili kupata fedha za ujenzi wa mradi huo, ambapo katika awamu ya kwanza walifanikiwa kujenga jengo la utawala na kisha baadaye halmashauri ya wilaya ikaahidi kuwashika mkono kwa kutoa shilingi milioni 500 za ujenzi wa majengo mengine.
Wazito wanapata shida sana kwa sababu Utilili ni mbali na Lusala ni mbali kufika Mlangali, ndio maana vinatokea vifo vya watoto kulingana na nini na usafiri ni mbali.
Sisi kama wananchi wa kata hii tumetoa michango hiyo, tumefanikisha kulijenga jengo hili kwa nguvu zetu wenyewe wenye kata yetu, lakini toka tulipomaliza jengo hili ni zaidi ya miaka 4 sasa, tunaona hakuna kinachoendelea.
Kwa sababu hiki kituo cha afya zimetumika nguvu za wananchi, lakini kulingana na umbali huwa tunasababisha vifo vya watoto. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Mbunge.
Kwa upande wao, wawakilishi wananchi wanasema kwamba kuna kila sababu kwa serikali kutatua changamoto hiyo ili kuokoa maisha ya watu, vinginevyo wananchi watavunjika moyo wa kuchangia shughuli za maendeleo.
Na kwamba kulikuwa na agizo la serikali kwamba wananchi wajenge jengo la utawala na serikali itatoa shilingi milioni 500 kukamilisha kituo cha afya. Sasa mimi wito wangu, ninaomba serikali itekeleze lilo ambalo liliwaahidi wananchi.
Baada ya kumaliza hili jengo hakuna kinachoendelea, na wananchi kiujumla wanatusumbua, chama na serikali tunaulizwa.
Akitolea ufafanuzi kuhusu hatua zilizofikiwa kwenye utatuzi wa kero za wananchi ikiwemo ya barabara na afya, mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Zacharias Kamonga anasema anakwenda na kero hiyo bungeni na halmashauri ili kuokoa maisha ya watu, huku suala la barabara akisema tayari fedha zimeshatengwa.
Hii ni kata ya kimkakati, ina sifa zote za kukamilishiwa kituo cha afya. Kwa sababu sasa hivi tunakwenda kwenye bunge la bajeti, niwahakikishie tutakwenda kuisemea kuhakikisha kwamba tunaweza kufanyiwa chochote. Sawa ndugu zangu?
Sawa.
Ili mimi naomba nilibebe niende nalo serikalini.
Kutoka hapa wilayani Ludewa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu.